Bro, kwani unafanya nini na hizi ndizi?
Hii ni kazi.
Kazi aje unamaanisha ni kusema ni kazi?
Mi kazi yangu ni kurecord.
Hata nilikuwa nangoja ukikuja.
Na mbona kama kazi yako ni kurekodi, mbona huna nguo?
Wewe mbona ulizi mahali natoanga pesa?
Tunafanya kazi in shifts.
Lakini nikikutumia mbona ulizi mahali natoanga?
So ukimaliza kurekodi alafu mwingine anaanza kurekodi.
Nikimaliza mwingine ana record.
Siko job na kupatia pesa.
So hizi ndizi ndo mnatumia? Naona zimepakwa mpaka mafuta. Unalipa pesa ngapi?
Waitishe wao. Mbona mimi niitishe?
Wao wamenunua kwa kazi yao.
Tupei.
Inategemea na kazi.
Inategemea na kazi. Kwani kazi hii pia kazi inakuanga na ati kutegemea?
Eh, lazima ikuwe na kutegemea.
Hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. I am Wanga ONDIEKI KENYA. For those who come in for the first time, then nawaambia make sure you subscribe, and for the returning subscribers nawaambia I love you so much. Magari inapita pita huko, sijui kama mnatupata vizuri, but nadhani tunasikika vizuri. So haitasumbua sana nadhani. So nilikuwa nasema last time manze tulikuwa na Shaz. So alitutafuta akasema anataka kuenda ku surprise mtu wake pale. So tulienda mpaka kwa nyumba tukapata huyu jamaa anafanya maajabu. Alikuwa na mademu wengine watatu hapo, alikuwa na ndizi ameweka kwa karatasi, kuna demu mwingine alikuwa na wa record. So kumuuliza akasema ati hapo ndo anatoa unga. Kashindwa unga. Alafu alikuwa anasema oh, enda amekuwa akitumia Shaz do na Shaz ako kazi. So that's what nimetafuta Shaz tujue like mpango wake ni upi. Like ameheal ama bado. So muda ni mfupi sana, unajua kuheal haikuangi rahisi hivyo. So wacha kwanza tujue Shaz anashinda vipi. So kwaje Shaz?
Mi niko poa.
Uko poa kabisa?
Kabisa hata kama power iko chini.
Umeishiwa power?
Si hivyo sana. Iko lakini hata kama ni kadogo.
Okay, na nikuulize, huyu jamaa alikuwa anasema kwamba hii kazi anafanya, ati anafanya hiyo kazi ndo anakutumia do kuza Mombasa. Ni ukweli huyu jamaa amekutumia pesa?
Hapana. Actually mi ndo nilikuwa namtumia pesa.
So wewe ndo mara mingi huwa unamtumia pesa kuja huko Nairobi?
Juu alienda akaharibu kazi yenye alikuwa anafanya. Alienda akaharibu huko ndo sasa akaanza kufanya hiyo kazi yenye sikuwa najua yenye tuliona ile siku.
Na nikuulize, huyu jamaa amekutafuta kweli ama bado hajakutafuta?
Amenitafuta, amenipigia sishiki, amenitumia messages, si reply.
Anakuambia aje?
Anataka turudiane na mimi siwezi rudia mtu kama huyo.
So unajua the fun thing ni anatumia wasichana, sijui anachukua video, alafu nilisikia msichana mwingine akisema ati akimaliza kuchukua hizo video na ndizi alafu anawatumia. Na ni mtu ako na bibi, unajua. So hii ni kitu weird manze. So hata hiyo kitu haikuni nice. Na of which so amekutafuta akikwambia ati anataka mrudiana yeye.
So mi ni pesa yenye nilikuwa namtumia juu pia mimi ndo nalipa rent kwa hiyo nyumba. Mi ndo ananiambia sijui eti oh food imeisha ni nini. Mi ni pesa yenye nimekuwa nikimtumia ndo anapea au mademu alikuwa na wao hapo kwa hiyo nyumba. Na ndo pia amekuwa akifanyia hiyo kazi ya kurecord videos nini nini.
Oh, so hii pesa anatumia kulipa ama demu nini nini hizo, anatumia do yako bado?
Juu at the end of the month anashinda akinipigia eti oh sijui nyumba iko karibu kufungwa, sijui nitakula nini, sijui nini nini.
So at least kila mwezi tuseme tu unamtumia pesa, si ndio?
Hata si not actually every month. It's like almost after every 2 weeks.
Kumbe huyo jamaa alikuwa anatupiga PR huko akisema oh, amekuwa akitumia pesa, kumbe ilikuwa anabonga tu. Na kama hii biashara anafanya inampea pesa, kwani anachukua hii pesa wapi?
Si ni kama analipa hao maclient wake au wenye analeta kwa nyumba. Na mahali ana export hizo mavida zake hizo zenye anachukua za usherati.
So nikuulize, umejaribu kuenda kwa wazazi ama bado?
Hatujaienda kwa wazazi. Juu alikuwa amesema tunaenda kwa wazazi, tunaanza kwetu, then tuende kwao after 2 years. Na hatukuwa tumemaliza 1 year.
Ati alisema mmalize 2 years ndo mjue wazazi upande wote? Kwa nini hivyo sasa?
Mi sijaijua.
Hiyo ni funny sana. Ati wacha tumalize 2 years ndo tujue wazazi wako, ati ndo ujue wazazi wangu. Hiyo ni red flag. Kama huko umeona hiyo kitu, hiyo ni red flag. Eh? Na nikuulize maybe, so kwenyu tuseme hakuna mtu anajua kwamba mna date na huyu jamaa?
Mtu mwenye anajua tuna date na yeye ni sister yangu peke yake. Juu ashai kuja kwangu once.
Oh, sister yako ameitembea huko huko penye mlikuwa mnaishi na huyu jamaa.
Eh.
Wa ni ngori. So hata mademu nilisikia wakisema wao walikuwa wanatafuta kazi, akawakuta kwa njia, akawaambia wewe niko na job. Na kazi ilikuwa hivyo. So hata ndizi niliona huko kubwa zimewekwa kwa karatasi, zimepakwa mafuta. So ni weird sana. Na huo sasa umeamua aje, like step yako ni gani na unakaa wapi sahi?
Sahii nakaa kwa sister yangu, of which nishamwambia kila kitu. Na akaniambia pia alikuwa amemwitia hiyo biashara. Anataka amfanyie hiyo biashara yenye alikuwa anafanya na hao madem.
Hebu ngoja, ati Makori alikuwa ameitia sister yako hiyo biashara?
Eh.
Akamwambia akuje kufanya hii biashara yenye ama demo alikuwa anafanya.
Eh, lakini sister yangu akakataa.
Okay, alikuwa anamuita akijua anaenda kufanya hivi na hivi, akamwambia ama alimwambia kuna kazi unakuja kufanya?
Alikuwa amemwambia kuna kazi anataka akuje amfanyie. Yeye hakuwa anajua kama ni hiyo kazi yenye anatafuta madem. Sasa yeye akakataa, akamwambia hawezi.
Oh, so Oh, kumbe hata kumbe huyu jamaa anatafutanga watu hivyo akitumia pesa yako kulipalipana alafu wafanye hiyo uchafu, si ndio?
Eh.
Na sasa wewe step yako ni gani? So tuseme Makori amekuja hapa amesema, unajua mimi nimeacha mambo mingi bebo, mimi nataka tu hii kitu like aseme tu ameacha hiyo story, so anakupenda tu anataka muendelee na maisha. Unaweza msamea ama?
Ah, siezi. Aende tu aendeleze, apende hiyo biashara yenye alikuwa anafanya. Si alikuwa anaipendanga hapo kitambo. Aendeleze tu alafu aoane huko. Eh.
Ni noma. Ni mbaya. So unajua si kitu mzuri wa which. Na umeplani kurudi kazi ama sasa umeamua utakaa huku kwanza?
Narudi kazi next week.
Hautakuja sasa kusalimia watu huku juu hata sister yako hapa, si unaweza tembea kumsalimia lakini.
Maybe yeye atembee huko lakini at some point naweza kuja lakini si hivi karibuni.
So Makori tunaweza mtafuta tuone afike hapa muonge. Kuna kitu yako maybe ako nayo maybe ama ni aje?
Eh, vitu mingi sana. Tumebuy land na yeye shamba.
Ati mmenunua shamba na Makori?
Yenye tulikuwa tuanze kujenga. Na ilikuwa imeandikwa kwa jina yake.
Oh, so mulielewana tu ukafanya kazi, so mulinunua shamba na pesa ya nani?
Yangu.
So yeye akaandika kwa jina yake?
Eh, iliandikwa kwa jina yake. Title iko under his name. So nataka ichenjiwe, iandikwe under my own name. Eh.
So tuseme tu unataka hiyo land uichukue sababu ni pesa yako ilitumika ku nini? Unataka ubadilishe jina, so unataka maybe unataka hiyo shamba ikuwe kwa jina yako.
Eh.
Yeah, so maybe tunaweza muita kama atakubali kukupea title deed. Si yenda akona title deed?
Eh, ni yako nazo.
Na maybe kuna kitu ingine ako nayo kando na shamba.
Eh, kuna pesa nilikuwa nimempea aanze biashara yetu. Juu sasa alikuwa ameharibu hiyo kazi yenye alikuwa ameandikwa na serikali. So alikuwa ameniambia anataka kuanzisha biashara. Nikamwambia basi tutatafuta pesa tuanzishe biashara yetu tukue tuna earn. So hiyo pesa nilimtumia na hajaianzisha hiyo biashara. So nataka tu anirudishie hiyo pesa yangu ama tuende kotini.
Wah, sijajua hivyo. Unajua huyu jamaa vile alikuwa anaongea, kumbe hata usiwahi jaji mtu kwa kumwangalia tu ama akisema kitu. Unajua mimi kwa naona huyu jamaa vile anaongea ni mtu amejipanga nini nini, si mtu anategemea bibi. Lakini kama ni wewe umekuwa ukifanya hiyo mambo yote, umesema umenunua shamba lakini hiyo shamba imebaiwa na pesa yako, si ndio?
Eh.
Alafu ukamtumia pesa ingine, mlikuwa mmeagree kufungua biashara, si ndio?
Eh, of which ni kama alikula hiyo pesa juu hajaifungua, anashindanga kuniambia ati yo sijui wamesema hivi, sijui yo sijui nini nini. Mambo tu mingi mingi, excuses make sense.
Okay. So tutaona tutafute huyu Makori akuje, alafu pia ama dem tunataka wakuje hapa tuwapate tuweze kuongea nao tujue the way forward. Sawa.